Nimekwambia unijaribu, unijaribu kama wewe ni mwanaume.
Niachilie wewe. Wewe.
Nijaribu. Nimekwambia unijaribu, nijaribu.
Eh? Nilicheat na demu gani?
Unataka? Unataka?
Unaona unaweza pigana na mimi?
Unataka? Unataka?
Unaona unaweza pigana na mimi?
Oh, wewe ndo mwanaume, nichape basi.
Eh? Unaona unaweza pigana na mimi?
Nichape.
Eh?
Nimekwambia.
Unaona unaweza pigana na mimi?
Ni mali gani umepeleka kwetu?
Eh?
Umepeleka mali gani?
Eh.
Ni mali gani?
Unacheza brother yangu alafu unataka kupigana na mimi?
Umepeleka mali gani?
Eh, acha tu nikuhurumie. Hebu toka hapa.
Ni mali gani umepeleka kwetu?
Hebu niachilie.
Mbwa hii kasia.
Eh, mimi naweza
Welcome back to Namu TV and of course I'm a boy Namu and this is Namu TV. Make sure to subscribe, like, comment and share and I will appreciate for your support. Kama hauja subscribe, uwanja ni wako. Subscribe, like, comment and share and I will appreciate. Kila mtu ameona story imetoka kidogo. Kuna madam fulani tumekuwa naye na jamaa fulani enye jamaa aligongewa na brother yake wakaletana juu. Nakumbuka niliwaambia tuone kama tutaongea na wao kidogo wamalize hii kitu wa finalize, then mambo zingine zitaendelea mbele. Kama watataka kuita brother yao wa fight hizo maneno, wajue venye watafanya, we will do that, but for now kwanza tuongee na wao kidogo tuone mambo iko namna gani, na wako pale, nataka niongee na wao kidogo tuone wameamua. Kama ni kuachana, tujue wameachana kwa njia gani. Kama wataita brother yao wa fix hiyo maneno pia ni sawa, ni venye wataamua, lakini kwanza tusikie the other side of the story, reason ilitokea wapi. Tusikuwe wepesi wa kujaji na tujui kama shida ilitokea wapi. So wako pale, madam kuja, alafu kuja bro, kuja madam.
Yeah.
Umetoka hapo, ulikuwa umeita mawe, umechukua mawe. Director, tuko sawa kabisa?
Sawa.
Utasimama tu kidogo tuangalie ku. So mumetoka hapa kama mmekosana na reason why nimewaita hapa, sisi tukianzisha kitu tunatakanga tujaribu kumaliza na tumewaita kwa sababu nataka kidogo muweze kuelewana vizuri kwanza, mjue mambo ilikuwa namna gani.
Okay.
Hata wewe unajua huyu akilala na sister yako utasikia vizuri akilala na sister yako, hmm?
Hiyo si poa.
Huwezi sikia vizuri.
But yeye ndo alinipush.
Yeye ndiye alikupush.
Eh, yeye ndo alipush hadi hiyo situation ikafika hapo.
Okay.
Yeah.
Na bro, pole, ni kitu happen, sio kitu happen but maybe kwako ime happen without you knowing. But ako hapa maybe akuelezee kwa undani shida ilikuwa ni nini, muweze kuelewana, mjue mambo ilikuwa namna gani. Sio vizuri tuanzie hapa hivi mtushare na nyinyi story yenu kidogo and then muweze kuenda kama mmekosana, sio vizuri. So bro, mimi nimemuita hapa kidogo na hata in fact ndio nilikuita nikamwambia muongee kidogo hapa, muone mambo itakuwa namna gani. Kama mnaweza solve hii maneno, kama mtaamua kutafuta brother yenu muongee na yeye huko nyumbani pia itakuwa ni sawa. Usiende hapo uende utafute brother yako mkatekate. Tunajua hizi vitu zi happen. Brothers wanauana juu ya wanawake, sijui nini, wanawekeana sumu and all that. But sasa sisi hatutaki hiyo, ku avoid that thing to happen. That's why nikakuita bro, nikasema muongee na yeye kidogo, usikie the other side of the story, ujue shida yake ilikuwa wapi, na ikiwezekana kama mnataka tutafute brother yenu bado mtatuambia mahali anaishi, twende tusikie mambo itakuwa namna gani, pia watu wetu watujue penye mambo ilienda, tusikie brother yake naye anasema aje pande yake. But in the meantime, mimi nataka muongee na yeye, umuulize shida ilikuwa wapi. Madam, ambia bwana yako shida ilikuwa nini, mbona ulifanya hivyo, sababu ni kitu mbaya hata kwa society.
Bro, mimi siongea, hakuna kitu naweza ongea na malaya.
Aha.
Hata mimi sitaki kuongea na wewe.
Mimi hakuna kitu naongea na malaya.
Sitaki.
Eh.
Nikuvalishe tu kidogo.
Sitaki hata mimi.
Haku zi, hakuna kitu naongea na malaya.
Bro, sitaki mpigane sahi.
Kwani hakuwa anafikiria akifanya ujinga kama hakuwa anafikiria?
Kwani wewe hata wewe ni malaya? Kwani wewe si
Songeni hapa.
Ah.
malaya? Wewe sio malaya.
Eh, hiyo malaya yako peleke huko.
Wewe unajiona wewe nani? Wewe nani?
Mimi ni mimi. Mimi ni Sifuna.
Mimi sitaki kuongea na wewe hata.
Eh.
Hata tunaambiana ni Hiyo tabia sasa.
Mbona uliamua kumcheat madam? Tabia gani?
Unaona venye na behave? Unaona venye na behave?
Kwani na behave aje?
Hivyo venye hivyo venye una behave.
Wewe ndio utolee ndugu yangu nguo alafu kuja kuniambia hapa ati vile una behave wewe.
Si umeishi kunichapa.
Eh?
Brother yako hanichapangi.
Na kuchapa aje?
Hanichapangi.
Na si ungetoka tu kwangu uende ukae kwake kushinda ucheat na yeye alafu unarudi unakaa kwangu.
Eh, siwezi toka, siwezi toka, si nalipanga nyumba.
Ah.
Natoka kwa nini? Wewe ndio ulikuwa unafaa kutoka.
Hata ungejua vile vile wewe kwenda huko.
Wewe ndio ulikuwa unafaa kutoka.
Nyumba gani unalipa? Wewe huu ni nyumba gani analipanga unashinda?
Sasa juu umetoka, si juu umejua si utoke.
Mimi naweza oneshana message zenye mimi ulipa nyumba wewe.
Onyesha, hata mimi nitaonyesha.
Unasikia?
Nitaonyesha hata mimi.
Wewe kama una mimi sijui nyumba yenye unasema unashindanga umelipa ni gani. Mimi naweza oneshana message yenye huwa analipa nyumba.
Eh, onyesha hata mimi si hata mimi niko na message.
Eh, wewe kama ulikuwa unalipa nyumba yako mabati huko si hiyo.
Ya mabati gani?
Eh.
Wewe nilikupata ya matope hata.
Eh, kwenda huko maana wapi matope?
Ya matope.
Wapi?
Ya matope hata.
Ulipata nani kwa nyumba matope?
Wewe.
Na wewe.
Eh, ya matope.
So nyumba nani analipa?
Umeshinda umeuza mayai kwa Masai, umeshinda umeuza mayai kwa Masai tuko foreman wote wamekudinya, unakuja hapa kwanza kuniambia ujinga.
Tunalipa sisi wawili. Ukanisaidia aje sasa?
Nimekutoa kwa mayai mpaka ni kwenda kabisa huko.
Ulinisaidia aje? Wewe si ulikuwa mkokoteni?
Eh, umbwa eh. Kwa hiyo kuna kitu umenisaidia kabla kando na kuweka miguu yako kwa mabega yangu, kuna kitu kingine umenisaidia kweli?
Wewe si ulikuwa unatembea na mkokoteni unauza cabbage. Cabbage. Ati miguu hata nguvu huna tafadhali.
Eh, kwenda huko.
Nguvu
Enda huko.
Sasa ni
gani unasema ana? Nguvu gani unasema ana?
Huko chini kutupa.
Eh.
Ashughuliki.
Ah, ni kutupa.
So ukaamua brother yake afanye vizuri.
Kama ushakuwa mtaro ushakuwa mtaro, hakuna ati huyu ati sijui mtu ana nguvu.
Eh, brother yake ako better.
Unaona? Mm.
Ah, hii ni kutupa.
Hakuna kitu ya kusema hapa ati mtu ana nguvu ama kama ushakuwa mtaro ushakuwa mtaro.
Huna, huna. Nakwambia huna.
Eh, kwenda kabisa eh.
Sasa unaenda kila mahali wasichana, unaenda ukionyeshana nini? Eh? Venye unakaa tu. Eh? Venye uko useless.
Bro, huyu dema anashinda akisema amelipa nyumba, amelipa nyumba, ni nyumba gani umelipa?
Hata mimi nalipanga, sionyeshani, hata mimi nitaonyesha yangu. Shopping nani anafanyanga?
Hizo ma message hizo ni nini?
Nani anafanyanga?
Eh?
Hata mimi niko na zangu.
Eh? Hizo ni nini?
Unatanga elfu tano.
Unalipanga na Family Bank.
Eh.
Nyumba inakuanga 12,000, analipanga 5,000.
Eh.
Na shopping ni Eh.
Wewe angalia hapo, hiyo ni dhao tano. Hiyo ni dhao tano. Acha mdomo yenyewe ina maana hapa hivi kunashinda tumepiga piga mdomo.
Eh. Nalipanga, nalipanga.
Eh. Hata ndio unajua saa zingine hata tu mimi nashangaa najiuliza mbona Yesu hakuwa na bibi?
Wewe hata ndo wewe.
Ni upuzi kama hii.
Mm. Ah, Bwana Yesu hakuwa na ujinga kama yako.
Eh? Haya kwenda huko.
Yesu.
Ilikuwa.
Madam, si nyumba naona ni kama hizo ni pesa mnasema 12,000. Si ndio hizi zinalipwa hapa?
No. Eh, na tunalipanga pamoja.
Eh, si mimi ndio nalipa.
Mnalipa na nani?
Ah, message iko kwa simu. Si mimi ndio ulipa nyumba.
Eh, la kutumia.
Unatumia nani? Wewe uko na
Sasa
Eh, what?
ufala eh.
okay. Sasa bro,
Wewe uende unichite kwa ufiti viti ufala la unakuja unasema hapa tunalipanga nyumba.
Wewe huchitingi, hujacheat.
Nyumba gani unalipanga?
Una
Nimecheat wapi? Umepata message ya kuonesha mimi nilicheat?
Najua najua ulicheat.
Hata una akili, unaenda unalala na mtoto mdogo, mtoto wa 17 years. Hata unajua ukishtakiwa utashikwa wewe.
Eh, ako better, hata ako better.
Ni mtoto wa 17 years.
Kwani brother yangu nafikiri ako na miaka ngapi?
Ako better kukuliko.
Eh, umbwa wewe. Eh, tumia akili
Okay.
17 years kwani anafanya kazi ama ako campus ama anasoma?
wewe. Ash. Huyo mtoto I guess ndiye ameingisha 18 sasa.
Mm. Mm.
But by that time alikuwa 17.
Mm.
So ameingiza 18 akapata kazi ya kuuza kwa supermarket. Nikamwambia juu ya privacy na vitu zingine huwezi endelea kukaa kwangu.
Mm.
You are 18 years old, like umefikisha 18. Wewe ni mtu unajua kujimakia decision, usha apply ID, enda jichukulie nyu.
Mm.
Wewe sasa umemature, utakuwa na tudemu huku nje, kwani utakuwa unapeleka wapi tudemu?
Mm.
Hmm? Kumbe tabia yenye alikuwa anafanya ni hata mimi nikimwambia story za mademu kumbe alikuwa anafieka hivi.
Eh, mimi ndo nilikuwa demu yake.
Wewe ni mcheap, una 25 years.
Eh, mi ni mcheap.
Au kwani wewe ni mcheap aje?
Mimi ni mcheap kukuliko. Mimi ni mcheap kukuliko.
Eh? Wewe ni mcheap aje?
Eh, mimi ni mcheap.
Eh, hata keki kwangi cheap hivyo.
Eh. Eh, haikuangi, najua hivyo. Hata ako better, hata ako na akili kukushinda.
Eh.
Wewe una akili, hiyo ni uji iko hapo ndani.
Oh. Wewe ni mtu fala sana.
Hiyo ni
Sasa wewe juu uko na akili, ulikuwa umeenda kulala na sister yake, brother yake juu uko na akili.
Eh, juu hawezi yeye ndo alinitaka.
Na ni kijana sasa huyu kijana wa 17 years alikuingiza aje kwake? Wewe ukuona uko na bwana na brother yake, u maintain that respect.
Yes, yeye ndo ah, mm, mm.
Mpaka mnakuja mpaka mnakuja bwana.
Wewe unajua huyu demu amenipea kaswende mara ngapi?
Mm.
Mm.
Hata hujaumia bado, hujaumia,
Eh?
Ako na kaswende hata sahi ama mmetibiana?
hujaumia.
Vitu zingine hata sitaki kusema kwa kamera, itakuwa tu ni aibu.
Haujaumia. Hizo maugonjwa zenye anasema yeye ndo analetanga kwa nyumba.
Mm.
Ukweli uongo?
Acha tu ninyamaze.
Ukweli uongo?
Stori zingine bro si za kuleta kwa screen.
Ukweli uongo?
Nasikia?
Mm.
Wewe ndo unaziletanga kwa nyumba, unaniletea.
Nimeshinda nimekusamea mara kama 99.
Usinisamehe tena.
Katoto kafupi unashinda umetembea na kaswende, ma infection huku na huku na huku.
Eh, wewe ndo unakujanga nazo
Eh, kwenda.
Na kwani bro, kama ulijua ako na hizi vitu zote,
kwa hao maraya wako. Eh, yeye ndo
Unacheki
unaona?
anakujanga nazo.
ushaishikilia tu demu hivi. Ukashikilia tu demu ukasema maybe ata change.
Hakuna, umeshikilia nini?
Unaona?
Umeshikilia nini?
Maybe ata change. Acha tu nikae na yeye, maybe ata change.
Maybe
Kaswende after kaswende, kaswende after kaswende, unadhani ata change?
sawa. Sasa maybe sita change.
Ndio ufala. Eh?
Maybe sita change.
Na ndio sasa sasa nimejoin the dots. Unajua kuna wakati brother yangu akiwa bado amechukua tu nyumba hivi.
Mm. Mm.
Brother yangu akaniambia like, "Bro, mimi siko poa." Nikamuuliza nini? Akaniambia ati nikitoka job nilikutana na dem fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Umeona? Sasa ndio sasa nashikanisha, oh. Kumbe hiyo ndio ufala mlikuwa mnafanya.
Kwani na nikuulize bro, kwani hizi vitu mlikuwa unawekewa juu amesema sijui kuna drugs walikuwa wanakuwekea.
Yeye ndo alinitaka.
Wewe ulikuwa unasikianga aje usingizi? Anasema
Like mi nimetoka job nimekuja na kula na after hivyo kumbe wameniwekea vitu kwa maji, mi nakunywa nalala kama mjinga. Sasa nilikuwa nalalanga paka nashangaa, hey, hii si normal.
Ama hata ndio ile siku unasema ulichelewa kuenda kazi.
Unaona? Eh, kumbe hiyo si kitu normal. Kumbe walikuwa wananiwekeanga madawa kwa maji.
Mm. Mm.
Si ungesema tu unitaki kushinda kunifanyia vitu ya ufala kama utoke uende ukae na yeye.
Sasa nimekuambia sikutaki.
Sa after nime found out, kama singe found out,
Mbona madamu unge
Sai ndo nimekwambia sikutaki.
kama singejua. Eh, kama singejua.
Ati kama si tungekaa tu hivyo.
Eh?
Tungekaa tungekaa.
Huyu anakaa mchawi huyu.
So after hapo unaenda kwa brother yake.
Ah ah.
Sasa utaenda wapi?
Kai, si niko na life.
Wewe mwenyewe ufeel aibu umekuliwa na mabrothers wawili.
No, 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 no.
Mmesema mmepelekana mpaka nyumbani.
I don't regret.
Nyumbani wakisikia ati wewe umekuliwa na brothers wawili unafikiri wata
Kwani ni nini alikuwa amepeleka kwetu?
Hmm?
Sasa kwenu ilikuwa nipeleke nini?
Ni nini ulikuwa umepeleka kwetu?
Wacha in the real sense, wacha tuanze tu. Na hata ndio unasikia at first nilikuwa nakata story ya harusi.
Nothing. Sema nothing juu it is nothing.
Sasa kwa huyu huyu utamtolea nini?
Ati wewe oh, umenitumia miaka 2 sasa ndo umeona
Eh? Huyu utamtolea nini? Huyu utamtolea nini? Eh?
hakuna kitu naweza tolewa.
Bana, kuna wasichana huku nje bana, wewe acha nikwambie.
Hata paka hujawahi peleka hata
Hata hiyo paka hiyo sasa, wachana paka, hata panya, hata panya siwezi peleka.
Usipeleke, shika upeleke kwenu.
Eh, hata panya siwezi peleka.
Ishike upeleke kwenu.
Hmm? Sasa unapatanga decision mingi mimi huwa na make tu alone, sitakangi kukuinvolve.
Utaenda na nani? Si umake sasa, umake sasa uko free.
Eh? Juu unakuanga mshenzi wewe, kwenda kabisa.
Hata wewe ni mshenzi. Mm.
Sasa bro, mnaishingi aje?
Ah.
Sisi hatuishi, tunashauriani, tunakaanga tu design nyingine.
So bro amekuja kwa nyumba, mmekosana na yeye, amewakosanisha na bibi yako. Huyu bro mtawahi kaa chini muongee?
Tunaongea nini? Tunaongea nini? Kama alikuja kwangu akafanya ufalakaa hiyo, tunaongea nini?
So it means wewe pia na bro yako it means pia mmeachana.
Hii imeisha, imeisha. Sasa hii unaona kitu mimi naweza fanya cha maana sasa hii ni kuchange location, nitoke hapa niwaache wafanye vitu wenye wanafanya. After all mimi hakuna kitu na lose, ana mimba yangu.
Hata
Unaona? Kitu tumefanya tu ni ku exchange fluids na hiyo tunaweza cut off. Hakuna kitu, unaona, hakuna kitu big hapo.
Si usha Unafanya tena.
Unaona? Eh, inaisha, mimi na inaisha, mimi naenda zangu.
Ishaisha.
Unaona?
Eh.
Mademu wako huku nje wengi warefu, wako na haga, wamesimama wako fit.
Na uende. Najua wako ende.
Unaona?
Si najua wako.
Sasa hii paka hii inashinda ikiniongelesha hapa vibaya.
Wako, panya kwanza. Uchagui kila kitu unakula nguruwe.
Ah.
Kila kitu.
Yeah, mimi hata mimi nashangaa.
Uchagui.
Ndio hata sasa nimefunga macho, hata mimi sijui nilionanga nini hapa.
Hata mimi nimefunga ai. Hata siku
Mtu wa kuvumilia, kuvumilia, hata huko unajua kuoga wewe.
Unanivumilia nini? Wewe ulikuwa unajua kuoga. Wewe ulikuwa na trouser moja hivi.
Ya black, si ndio?
Hii ati ya black.
Eh? Juu hiyo
Hadi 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 moja.
Ufala,
Moja. Anafua usiku anaanika asubuhi anavaa. Unaniambia nini?
Si ni sawa?
Underwear moja. Tunafua nini usiku? Anavaa asubuhi.
Eh, kwenda.
Mbona wewe
Unasema wacha nikuulize bro, kwani wacha nikuulize bro.
Sasa amenisaidia.
Mwanaume anakuanga na underwear ngapi?
Umenisaidia. Ulikuwa na hiyo.
Ah, acha nikuulize.
Ai, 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 Moja.
Mwanaume anakuanga na underwear ngapi?
Wewe Si mbili.
Si mbili, ya home and away.
Si mbili.
So yeye akinipata na ya home, ya home.
Wewe ulikuwa na moja. Wewe ai.
Hiyo nilikuwa nashindanga tu, hiyo ilikuwa tu ya home na kuna ya away ile ya kwenda safari.
Sasa kwa nini Hakuna. Kwa nini unadanganya?
Unaona? Wewe kwenda huko.
Ulikuwa na hiyo moja. Nakwambia.
Wewe hata umepata afya ukiwa kwangu wewe.
One. One. Ati afya gani?
Umepata afya ukiwa kwangu. Wewe ulikuwa Peleka
Afya gani? Hebu ona venye nakaa.
Nyinyi ongelesha. Okay bro, shika simu yako nimeona unalipa rent.
ujinga huko.
Nyinyi ongelesha nini?
Hebu ona venye nimekonda na nasema niko na afya.
After hapa.
Sasa nikuulize, wewe unalia umekonda na wakati nilikupata basi ulikuwa unakaa aje?
Hebu niangalie.
Kama sasa unasema umekonda, vile nilikupata ulikuwa unakaa aje?
Wewe ulikuwa unakaa aje?
Nyinyi bro, nyinyi ongelesha nini?
Sasa huyu tunaongeleshana tukiambiana.
Mimi niko hapa mkimaliza mtaniambia.
Hadi kiatu ilikuwa slippers, my Crocs.
Eh?
Can you imagine?
Eh?
Na unasimama hapa ati unichallenge.
Eh? Eh, kwenda bwana. Sasa hizi viatu wewe ndio ulibuy?
Nikakuvumilia. Ati mimi ndio nilibuy.
Eh? Wewe ndio ulibuy?
Ulipata kazi juu tulipatana.
Eh?
Eh, kama hatungepatana. Actually ungekuwa tu hivyo.
Eh, wewe kwenda huko, mimi hakuna kitu unanisaidia.
Ungekuwa tu hivyo. Hivyo hivyo.
Aya.
Hivyo hivyo.
Ni vitu ya ufala unaongea tu hapa. Hata watu unajua hata mimi sijui ni nini tuna discuss na wewe. Juu unaongea tu upuzi.
Na si uende.
Eh?
Enda wewe jikate. Jikate bro, jikate.
Mimi hata nashangaa na wewe sasa. Mimi hata nimeanza kujidharau.
Jikate, jikate. Jikate.
Nimeanza kujidharau.
Uende ukiendaga.
Kama unaweza enda kudinywa na mtoto mdogo kama ule yenyewe hauna.
Ah, hata nilikwambia ati nakupenda. Hata sijawahi kupenda. Hebu enda.
Umeshinda ukiniambia ambia hapo unanipenda, kwani ulikuwa unasema nini?
Enda, Hiyo ilikuwa prank.
Kumbe ni pesa ulikuwa wewe ni pesa yangu tu nini?
Ilikuwa prank. Hebu enda. Ni pesa gani? Pesa gani?
Ah.
Ni pesa gani uko nazo?
Nashinda nimekushughulikia, nashinda na kupeleka hospitali, na kupeleka hospitali kutibiwa makaswende, kila siku unalia tu sijui infection sijui nini.
Uko na pesa gani? Usinishughulikie tena. Nimekwambia usinishughulikie tena.
Kumbe ni kudinywa huku nje na mabodaboda.
Infection wewe ndo umeleta. Wewe ndo umeleta.
Nimeleta kutoa wapi? Kuna siku mimi nishai kulilia.
Eh, wewe ndo umeleta. Eh, unalilia ni nani?
Ujinga uko nayo hiyo.
Wewe ndo zina affect ama ni mimi? Si wewe ndo zina affect.
Ah.
Juu wewe ndo umekuja nazo.
Eh, kwenda huko.
Mi haini affect.
Kwani wewe wakati wewe
Wewe. Wewe tu.
wewe Tuheshimiane sana.
Hata sijui tunaongelea nini hapa. Eh? Si
Sometimes mimi hadi unaamka asubuhi unasikia kichwa inakuuma. Unajua msee ukiamka asubuhi inafaa ukuwe fresh.
Hata haijauma. Sasa ndio itauma vizuri.
Umeona?
Eh.
Unaamka asubuhi unashangaa kichwa inakuuma. Kumbe mjinga alikuwekea kitu kwa maji usiku ukakunywa. Ndio aende
Eh.
hata brother yangu nani kipofu.
Hatuwezi fanya hivyo ukiwa umeamka. Bwana
Brother yangu nani kipofu aki wallahi. Sasa hapa aliona nini?
Ako sawa.
Eh?
Ako sawa hata by the way.
Ndio maana unashinda umevalia tu nguo tufupi unaweka tu matako tumeparara huku nje, kumbe ni ujinga mlikuwa mnafanya.
Mwanaume mwenye ako na akili. Eh? Ako na akili hata kama ni mdogo. Ako na akili sana kukuliko wewe, kukuliko.
Akili gani? Okay, niambie ni akili gani? Akili gani?
Huna wewe.
Okay, niambie ni akili gani yako nayo?
Huna.
Okay, si amesema huyu dem ako na akili kuniliko, aseme ni akili gani?
Hata huna future.
Hmm?
Let me tell you. Hapa nimekaa nimeona huna future.
At least uko in my present unaona sina future. Ah, we we ni sienzi.
Huna. Huna.
Sasa hii ndio umeona hana future na mmekuwa na yeye.
Eh, hana, hana. Imagine hana. Nimeona sahi hana. Hana. Eh.
After umerealize wewe ni mjinga.
Okay, so bro, sasa bro mnafanya aje?
Hata wewe ni mjinga.
Hakuna kitu tunafanya.
Na
Hey. Ye na hii dress yake ya chui.
wewe ndo ulibuy.
Hmm?
Wewe ndo ulibuy.
Vitu za 200 mia mbili unaniambia hii.
Hata ni nini hajawahi ninunulia kitu huyu na anajiita mwanaume. Hata panti hajawahi nibaia.
Unajua? Ni vile tu hakuna proof, unaona?
Hujawahi nunua. Proof gani?
Hakuna proof. Siwezi sema nilimnunulia kitu juu hakuna proof.
Hakuna kitu ushainunua.
But tukienda in real sense, nimembaia vitu mingi na ni vile tu sasa sitaki kwanza kujigamba ati ionekane nini nini.
Hakuna. Hakuna. Nothing. Wacha.
Wacha mimi nimedecide, wacha nifiche siri. Kuna vitu zingine zenye sifai kusema. Wacha nifiche siri zingine.
Siri gani? Ni siri gani? Hapa hakuna cha siri.
Like wacha tu nimfichie siri bro, unaona?
Hapa hakuna cha siri. Unaona?
Wacha tu nimfichie siri, wacha nifiche vitu zingine isikuwe ati oh sijui ulisema ukasema, wacha tu mimi ninyamaze for the sake of peace.
Ah ah. Hakuna siri. Hakuna.
Na unajua maybe utakutana na mtu mwingine huko nje ili tu isikuwe aibu.
Hakuna. Hata wewe utapatana na yeye. Huyo. Eh.
Wacha tu ninyamaze.
Eh, nyamaza.
Umeona?
Eh.
Juu mimi nikiamua kuongea hapa vitu
Sasa mlisema mmedate for 2 years. 2 years ndio mara ya kwanza mmekulana na brother yake ama ni mazoea?
Hata hatujakaa sana actually. Tulie.
Mlikulana tu mara moja.
Mara tatu hivi.
Mara so hii hata si mgeni.
Ah ah.
Imekuwa mara ngapi?
Hata nimwambie tu.
Ah, wewe acha kuongea ujinga hapa.
Na kuficha nini? Eh. Eh. Ikae venye
So wewe unataka ndoa ama kazi yako unataka tu kwenda kukulio?
Mimi sitaki ndoa, hata sitaki ndoa. Kama ndoa ni hata ikae.
Huyu ndio nafaa aseme hataki ndoa kama ndoa ni nini.
Mimi sitaki. Sasa kama mtu
Sasa huyu anataka akuliwe na brother yangu nisikasirike ni penye penye hapo meno.
ah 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 ah. Hebu sikia. Sikiza.
Ndio nakwambia huyu ni mjinga huyu. Huyu huyu ni mjinga huyu.
Kama mtu hawezi satisfy a woman, that is not a man.
Bwana wewe sasa wewe nikuulize.
That is not a man.
Wewe unaona hata Prime ameshinda akitumia mavibrator huko, ameshinda akitumia mavibrator huko, ametumia mavibrator alafu anakuja hapa kuleta upuzi yake ati mimi nimsatisfy.
Hata uninunulia chakula. Wacha. Ah, we hiyo kazi sema hujui tu juu hujui.
Eh? Ah, ni ufala hii.
Iko hivyo, iko hivyo. Yaani haina nini.
So mimi nimekuachilia enda kwa ule mwenye unaona alikuwa anakusatisfy.
Hebu we kwanza
Mi hata sina grudge, sina hati nini.
hata mimi sina.
Na by the way hata naweza kosa, naweza enda nianze kuongelesha na brother yangu. Juu wewe ndio unakaa fala.
Enda, enda. Hata wewe ni fala.
Unaona? Wewe ndio unakaa fala.
Juu kama ungekuwa mwanaume a man enough, singetake hiyo decision.
Sasa nikuulize, kwani mwanaume anakuangaje mwanaume?
And then hata sio mimi, sio mimi.
Bro, labda wewe unajua mwanaume anakuangaje mwanaume? Hebu niambie.
Mwanaume si ati venye tu umesimama hivi.
Eh? Wewe tulia, mimi sikuulizi wewe.
No, no. Ah ah, hiyo
Haya,
Takukanyaga teke ya shingo wewe saa hii.
naweza jibu.
wacha akwambie.
Eh?
Naweza jibu.
Okay, mwanaume unataka kuwe aje?
Wewe unataka mwanaume akue aje?
Mwanaume si mwanaume ati umesimama tu hivi. Ati na hata huwezi shughulikia mwanamke wake.
Okay, number one, mwanamke inafaa kuwe aje?
Kukushughulikia aje?
Mwanaume kamili inafaa kuwe aje? Number one, number two.
Lazima ushughulikie bibi yako. Provide na provide, sikatai.
Yeah. Aha.
Lakini pale ai, inaweza kweli. Na mimi ni eh, hapo tu, hapo.
Shida yako ni kwa kitanda peke yake. Hiyo ndio inamwangusha peke yake.
Na hiyo
Na umewahi kaa chini ukamuuliza iko hivi na hivi bwana, kwani shida iko namna gani tubadilishe?
hatakangi. Sasa hiyo hatakangi, hutakangi hiyo story, hutakangi.
Ushainiongelesha wapi? Uliniambia wapi? We, kwenda huko.
Sema hutakangi, kwani unaaibika? Unaaibika.
We sema tu wewe uko na mashetani ya ngono wewe.
Wacha kuaibika. Si useme, sema tu ukweli.
Sema tu unapenda ngono, hakuna ati oh nini.
Unaweza saidika.
Sema tu unasaidika na nini?
Unasema ukweli unasaidika.
Eh? Nasaidika na nini?
Yeah, you talk.
Unasaidika na nini?
Unaweza pata mtu anaweza kusaidia.
Eh?
At least hata unaweza pewa na madawa.
Nasaidika na nini? Huyu sometimes mi umlima mpaka asubuhi anasema ati hey, unajua mimi hata kutembea nasikia uchungu.
Juu hata penye utaenda, penye utaenda. Name it. Ah,
Sema tu ni uko na mashetani ya ngono, unapenda ngono kupita kiasi.
uongo. Hiyo ni uongo.
Anapenda ngono kupita kiasi, si ati oh nini nini.
Uongo. Sema ukweli.
Unaona?
So shida ni wewe unapenda ngono ama shida ni huyu?
Shida yake si nimekwambia ni gani?
Anapenda ngono. Eh.
Na sitashinda nikirudia.
Unaona ukishapenda ngono,
Hiyo ndio shida yake.
So brother yako
ukishapenda ngono, huwezi lala na mwanaume mmoja. Unataka ulale kama na wanaume sita ndio usikie uko sawa.
Uko sawa. Huyu hata kuzalisha sioni. Sioni.
Unaona?
Sioni.
Mm.
Sioni.
By the way, unaniambia ati siwezi kuzalisha na niko na mtoto, ni vile tu sijai kuambia.
Sioni. Sioni. Ah, kwa hivyo usimesikia.
Wala. Eh.
Kwa hivyo anachiti.
Nilipata mtoto hata kabla sijapatana na wewe.
Anachiti. Ah, oh.
Unaona? Sasa ndio ujue wewe ndio uko na wewe.
Ah, ah, no, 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 no.
Au tu miguu twako kama tu wheelbarrow.
No, no, no. No.
Okay, ni sawa basi. Okay, so mnaamua aje? Mnaenda aje? Mnarudi kwa nyumba mnaenda wapi?
Tunaenda na nani?
Uende kwa nyumba wapi?
Na nani?
Sasa mimi chenye nataka si nyumba mi ndo nalipanga pesa mingi.
Eh? Ai.
Aende apaki vitu zake. Sema atahama.
Wapi?
Do it quick.
Wapi?
Do it.
Siuoneshe message yenye unanitumianga hiyo pesa yenye unasema msichana.
Eh, iko hapa.
Muoneshe.
Iko hapa.
Muoneshe.
E, na mimi ndo nabai mpaka shopping.
Eh, muoneshe. Shopping ya
Bro, sasa nikuchukue hizi vitu zako.
Yes.
huyu ajui chenye anasema.
Wewe si unasema
Hata labda kaswende imeingia kwa akili.
Confirm. Ah, angalia, angalia.
unasema shopping. Niangalie nini?
Eh, angalia.
Nini hiyo?
Hiyo ni namba yangu. Wewe angalia, hiyo ni namba yangu.
Ah, namba yako nani?
Hiyo ni namba yangu ametuma pesa. Hiyo ni jina gani imeleta?
Eh, sio yako. Sio
Acha
Ah, nitolee hizi.
yako.
kujiwekea hapa mambo yenye hakuna bwana. Wewe peleka ufala huko.
Ni sawa. Kila mtu aende zake.
So mnaenda wapi sahi?
Mimi naenda kejani, yeye aende akitaka aende kwa brother yangu kwanza aendelee kulala na huko.
Kila mtu aende zake. Eh, eh, enda enda ukiendaga.
But kwangu mimi nisikuone. Kwangu don't try.
Sawa bro. Mimi hii kesi yenu hata sasa.
Sawa.
Okay, so mnaamua aje? Anarudi kwako ama arudi kwako?
Arudi kwangu. Kwangu anarudi kufanya.
Unaenda kwake ama uendi kwake?
Hata sitaki sasa naenda
So wewe unaenda
Eh, anaenda
naye kufanya nini?
wapi sahi?
Ati naenda wapi?
Unaenda kuchukua vitu zake utoke kwake.
Mimi ni hata sitaki hata aekee huyo bibi mwingine mwenye ataleta.
vitu gani? Vitu gani? Vitu gani?
I can take care of.
Nini?
Ona Unasema nini?
Myself. Hata before ukuje si nilikuwa naishi bila wewe.
Mlikuwa mnaishi wasichana sita kwa nyumba moja, sasa unaongea nini? Mnakaa kama wa Burundi.
Nitarudi hapo hapo. Nitarudi hapo hapo.
Endeni mkae huko hivyo vile mlikuwa mnakaa kama wa Burundi.
Unaona hapo? Hapo penye nilikuwa ndipo nitarudi.
Wa Burundi ndio wanakaanga sita kwa nyumba moja.
Wanakaa watu sita kwa nyumba ya 1500.
Ah, kwa hivyo mnaishingi na wao.
Unaona?
Mnaishingi na wao.
Walikuwa wanaishi wasichana sita. Na hapo hivyo ndio walikuwa wanafanya hizo vitu zao hapa, mapepo ya ngono imewaingia hapa hivi, unashinda ukisema
Ukaniona ukanihurumia.
Hata nasikia kukuombea tu eh.
Niombee, nipiga magoti.
Haya, okay, ni sawa bro.
Ah, mimi siwezi siwezi.
Haya, mimi nimemaliza.
Niombee, napiga magoti saa hii.
Umeenda?
Jaribu.
Napiga
If you are woman enough, jaribu kanyaga kwangu.
Are you a man enough?
We, nimekuambia jaribu. Hata hiyo mawe uokote.
Bro, madam, nimesema mimi sitaki vita hapa. Sitaki vita hapa.
Mtu asira
Haya.
Utapigwa na mimi sitakusaidia.
Kanyaga teke ya kifua wewe. Hata utaamini.
Ah, hata mimi nitamwekelea yangu.
Ah?
Tuenda. Aya, unataka unataka
We, acha mimi sitaki kukupiga.
Hebu enda. Hata ungekuwa ushaenda.
Tukipigwa unaanza kuzimia hapa.
Ungekuwa ushaenda. Sasa unaongea nini?
Madam, nikuulize. Madam, hebu kuja hapa kidogo. Madam, sasa nikuulize swali moja. Sasa saa hii utaenda wapi sasa? Unaenda kwake ama unaenda wapi?
Ai, mimi niko na shughuli mingi za kufanya, hata si lazima niende kwake. I have money so I can rent apartment somewhere to settle down at least.
Wewe unaona
Yeah, at least nikiwa hapo I will figure things out and I know I will know what next. Hata sio yeye tu mwanaume actually. Ni wengi.
Okay, and do you think uoni umefanya kitu mbaya kwa familia? Huyo ni hao ni mabrothers wale wamelala na wewe?
No. Familia gani?
Hmm?
Familia gani sasa?
Okay, nyumbani unafikia wakiona hii video wanakuchukua aje? Huoni umecreate bad image kwa society ya huko nyumbani kwenu na kijana?
I don't care.
You don't care.
Yeah.
What was the problem? Do you think shida he wasn't good in bed?
Shida ni yeye, sio mimi. Yeye ndio shida.
Si mtu anakanga chini na mtu wake anamwambia iko hivi na hivi, sifurahi hivi na hivi.
Hata ukimkalisha chini umwambie nini, hatakangi kusikia anything. Yes. Yaani kwake, yaani kwao. Kwao mwanamke hafai kuongea. Wao ndo wanafaa kuongea. Ati mwanaume ndiye anaongea.
So venye sasa ameenda kwa nyumba juu nimeona ndio ule huko amecross barabara ameenda. So wewe unaenda kuchukua nguo kwake?
Hata hiyo nyumba najua hata kaa atashindwa tu kulipa saa hii tu. Ni hii mwezi tu. Juu mimi ndo nalipanga 7K, yeye analipa hizo zote. Hata kaa.
So mlikuwa mnaenda huko. So wewe unaweza mfuata basi mwende.
Hata naweza rudi.
Okay, basi rudi mahali ulikuwa unarudi, wewe ndio utaamua.
Juu tukienda hivi naona haitakuwa sawa. Yeah.
But in case of anything namba yangu iko pale kwa simu.
Okay.
Yeah, namba yangu iko pale kwa simu ama chukua namba yangu ni flash. Yeah, ama usini flash hata namba yangu iko hapo kwa screen utaona Namu TV channel namba yangu iko pale.
Hata nimeiona.
Namba yangu iko pale. So yeah, kwa hiyo video namba yangu iko pale. Utaenda unipigie. So kama unarudi hivyo, wewe rudi hivi, usiende naye huku kwanza. Juu anaweza enda huko alafu mkosane. So wewe unaweza rudi kwa nyumba kidogo mtulie ama utamongoja. Juu mlikuwa mnaenda kwa nyumba, mlikuwa mnatoka kwa nyumba.
Yaani ajua ameenda, acha mimi niende ni pack vitu zangu kwanza, nitoke kabla arudi.
Okay.
Juu sitaki mambo mingi.
Haya.
Yeah.
Haya, ni sawa sawa. Asante kwa muda wenu. Haya. So our people, mi nasema thank you so much for your time. Hivyo ndio mambo imekuwa. What do you think inafaa ifanyike? Umeona venye mambo imekuwa, si, bibi huyo amelala na ndugu yake. Kikwenu huwa inafanyika namna gani? Sometimes tuko hapa kwa sababu we want to be educated. At the end of the day we are making awareness or creating awareness. First thing, we've managed to create awareness, and second thing, at least we are educating you now. Pia wewe to educate kimila kwenu, maybe what really happens. Maybe mtu mmoja amelala na sister wawili ama sister wawili wamelala na mtu mmoja. Nini huwa inafanyika? And you can see the madam is don't care. Yeye ako tu, whatever comes in, yeye ako ready. Na jamaa amekasirika, ameenda amesema yeye ndiye analipa rent. So sijajua ni nani analipa rent. Ni jamaa analipa rent ama ni madam analipa rent? Juu mimi madam amenionyesha list, jamaa amenionyesha list ni 12,000 12,000 ziko pale zinaonyeshana yeye ndiye analipa hiyo rent. Mtazamo wako ni lipi? What do you think they should do? Wafanye nini at least? Warudiane? Ni watafute tena after hapa ama ni kama unataka ni watafute after hapa tujue mambo iliendaje. Kama unataka tutafute huyo brother yake huyo, tuone huyo brother wa 17 years anatoshana aje mwenye anakulia ndugu yake mkubwa bibi. Tuambie unataka tumtafute. Kama uko live chat, mwambie unataka tuambie hapo hivyo unataka tumtafute na sisi tutamtafuta kwa sababu we are here for you. Mimi nasema thank you so much. Tupatane next time. Make sure to subscribe, like, comment and share. Bye bye.